Hello, hello mabibi na mabwana, hello East Africa yote nawasalimia. Hello Uganda, hello Kenya, hello Rwanda, Burundi, Comoros, Mozambique, sehemu mbalimbali ambazo mnaongea Kiswahili. Teacher Allen nimekuja tena leo kuwaletea somo lingine la muhimu sana, na ninajua unapata feedback. Nimetamka hivyo kwa sababu sasa huyu mwalimu naye anapenda kujiinua. Hapana, kwa sababu napata feedbacks kutoka katika nchi hizo zote ambazo watu wanaongea Kiswahili wakisema mwalimu asante, tunasoma. Karibuni sana tena katika tujifunze Kiingereza na Teacher Allen, na leo naenda kufundishani somo lingine tena la muhimu sana katika maisha ya Kiingereza. Somo hili linaitwa regret, kujuta. Regret, kujuta. Nini kujuta? Kujuta ni kujuta tu, labda umefanya kitu kibaya kwa mtu au kufanya kitu fulani ambacho utakiwa kukifanya. Kwa hiyo it's a feeling of sadness for having done or did not do something. You know, it's a feeling of sadness for something that you did or did not do. Ni hali tu ya kujisikia vibaya kwa vile ulifanya kitu fulani au hukufanya kitu fulani. Hivyo vyote vinaweza kukuletea mtu ukajuta. Kwa hiyo somo husika linaitwa regrets. Hasa regrets lina structure kidogo. Tutaangalia structure mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia unapojuta au unavyoelezea kujuta kwa mtu. Na ni kitu kizuri kujuta. Sio hakuna mtu ambaye hakosei. Kama mtu umemfanyia jambo baya, basi onyesha kujuta na yule mtu anakuwa mwepesi sana kukusamehe. Kwa tuangalie kwanza, unaweza kutumia wish au if only. Wish au if only. The structure is wish au if only plus past perfect. Kwa sababu hili jambo linakuwa limeshafanyika, kwa lazima iende katika past perfect. Jambo limeisha hili. Kama kukosa ulishakosea, kama fanya jambo baya ulishalifanya kwa mtu. Kwa tuangalie mifano. Kwa mfano unaweza ukasema I wish I had worked hard. I wish I had worked hard. Natamani kama ningefanya kazi kwa bidii. Kwa nini umeongea hili neno I wish I had worked hard? Kwa sababu labda mshahara umekosa au mshahara umekuwa mdogo au wenzako wameongezwa cheo, wewe na uvivu wako umeachwa. Kwa hiyo unaanza kujuta, bana, jamani, ningejua ningefanya kazi kwa bidii. Na mimi pengine leo ningekuwa nimepata muongezwa mshahara. So guys, you have to work hard. Okay, another one says, if only I hadn't eaten so much. If only I hadn't eaten so much. Jamani, kizungu kipo hivi. Hapa nimesema I hadn't, lakini nasema I hadn't. Kuna English nyingine ya ma nti, nti, unatolea puani. Sio lazima vitu vitolee mdomoni. Ndio inavyokuwa jamani. Kwa mfano eaten, mimi nimesema if only I hadn't eaten so much. Ni eaten so much. Instead of kusema eaten so much. Kwa hiyo unaweza kusema hivyo. Unaweza yule mzungu anaongelea kooni, sio anafanyaje? Ni kwa matamshi kama hayo. If only I hadn't eaten so much, kama tu nisingekula sana, tuchukulie nini? I wouldn't have been sick. Nisingeumwa. Pengine hapa nimekula, nimevimbiwa, chakula hakijasagwa tumboni, nimeamka asubuhi na beua, ndio naongea kwa kujuta kiasi hicho. Tuangalie style nyingine ya kujuta kwa condition sentence type 3. Watu ambao wanasoma grammar wanafahamu. Condition sentence type 3. Na ipo hivi formula yake condition sentence type 3 ipo if plus past perfect plus would plus have plus past participle. If plus past perfect plus would plus have plus past participle. Ukisikia utasema mwalimu, hayo ndio siatakagi mimi kukariri formula. Wala usiogope, katika sentence ni sentence kidogo sana, naweza hata kujua kama hii hapa nimeongea mi formula hiyo yote. Kwa mfano, if I had worked hard, I would have passed the exam. If I had studied hard, I would have passed the exam. Kama ningelisoma kwa bidii, ningefaulu mtihani. Kama ningelisoma kwa bidii, ningefaulu mtihani. Ndio hujasoma na ushafeli tena. Ingine anasema if I hadn't eaten so much, I wouldn't have been sick. If I haven't eaten so much, I wouldn't have been sick. Kama nisingekula sana, nisingeliumwa. Adha nimalizie. If I hadn't eaten so much, I wouldn't have been sick from stomachache. Kama nisingekula sana, nisingeliumwa tumbo. Kama nisingekula sana, nisingelikula sana, nisingeliumwa tumbo.
Pia unaweza kutumia should have. Should have pia ina express regret, na should have unajumlisha tu na past participle. Kwa mfano, I should have sent him an invitation. I should have sent him invitation. Hapa mtu ilibidi nimtumie mwaliko. Nini anaongea hapo? Kashalaumiwa. Yaani wewe Ali, mimi ulivyokuwa rafiki yangu wewe, leo nafanya birthday kabisa umenisahau. Ametumiwa message hapo, mtu anasema nilikosea, ilibidi nimtumie mwaliko Ali. Kwa hiyo anasema I should have sent him invitation. Kwa hiyo ingine anasema I should have done the work. I should have done the work. Ningelifanya ile kazi. What is happening here? Maybe huyu mtu boss kawa mkali, au pengine kamfukuza kabisa na kazi yenyewe, au walomtuma afanye hiyo kazi ndio walikuwa wanakuja leo kumlipa, sasa amekuta kazi haijaisha, anajuta sasa. Sasa nikitaka kumalizia sasa kasema I should have done the work, it could be now no complaints. Ningelikuwa nimefanya hii kazi, saizi kusingekuwa na malalamiko yoyote. Haya, ingine ni nyepesi ambayo sasa watu wengi wanaipendaga kwa sababu anatumia neno lenyewe la regret. Unaweza kutumia neno lenyewe regret ukaeleza kujuta, lakini tu jumlisha tendo jumlisha ing au jumlisha tendo au jumlisha jina. Regret jumlisha verb jumlisha ing au regret jumlisha jina. Kwa mfano, he regrets leaving her. He regrets leaving her. Anajuta kumwacha. Her ni msichana huyo. Nimweke jina. Kwa mfano, he regrets leaving Salome. Anajuta kumwacha Salome. Sasa kama huko kuna mwanafunzi wangu umemwacha Salome, useme mimi nabii. Hapana, ni mfano tu wa sentence. He regrets to leave Salome. Anajuta kumwacha Salome. Ingine anasema I regret the things I did to you. I regret the things I did to you. Najutia vitu ambavyo nimekufanyia. Sasa hapa pengine mtu kaja kuomba msamaha. Ashaona hapa nimechemka. Kama ni mpenzi basi mpenzi kakuacha. Sasa unajua kabisa ulimfanyia mambo meusi. Sasa unakwenda kumjutia pale, bwana, I regret the things I did to you. Najuta vitu ambavyo nimekufanyia. Haya, nini kinachofuata pale? Wewe ambaye mtu ameshakuja akajuta mbele yako, basi ni kumsamehe tu. Na topic yetu ya kusameheana ipo huko mbeleni, tutaipata. Sijaifundisha bado apologizing. Tutaangalia mtu akija kukuomba msamaha unafanya nini, unamsamehe namna gani, na kama hutaki kumsamehe pia unajibu kitu gani. Nawashukuru sana. Kipindi chetu ni kifupi hichi cha regret, kifupi sana. Nawashukuru, endeleeni kusoma, endeleeni kusoma, endeleeni kusoma. Naona namba zinapanda YouTube. Nyinyi mnaenda mkachungulie huko, mtaona watu wanasoma kwa spidi kubwa sana, watu wanasubscribe kila siku. Kazi hii ambayo nimeifanya naona ina maana na ina tija. Manake nia yangu ilikuwa tu kuwasaidia watu waweze kuongea Kiingereza vizuri. Na sijisifu, najionea mambo mengi sana. Mimi ni hired interviewer, makampuni huwa yananikodi kufanya interview. Kwa hiyo najioneaga watu ambao mtu unakuta amesoma cheti kikubwa lakini Kiingereza cha chekechea. Amesoma cheti kikubwa Kiingereza cha shule ya msingi. Nasemaga haya, mtu mwingine anasema huyu naye amezidi kujisikia. Oh, sijui nini. Hakuna kurogwa. Wewe ukiongea English mbaya katika interview, hata kama una maGPA yanatisha. Sisi kama interviewers hatujali, tunaangalia performance yako. Tumekuita kwa sababu tumevutiwa na vyeti vyako, tunaangalia performance yako, tunafanya mambo. Lakini kama wewe umekuja pale vyeti vizuri, unaongea vizuri, basi English ni kila kitu. Na slogan yangu mimi sijai kuacha. Nasema hivi, uwe umesoma au hujasoma, ukiongea Kiingereza kizuri lazima utatoboa. Utasema mwalimu ni muongo. Tembea nenda Zanzibar kaone vijana ambao wanafanya tour guiding pale Stone Town. Hawajaingia darasa hata moja, wengine walikimbia shule ya msingi huko. Lakini anaongea Kiingereza, anaongea Spanish, anaongea French, anaongea Italian na anaongea pure. Akisema Kimarekani, Kimarekani. Unaona, unasema, unamuuliza wewe umesoma hapa, anasema mimi nimekimbia darasa la pili. Kwa na wameajiriwa na kampuni ya tour, mtu ameajiriwa anapewa wazungu kawatembeze huko. Kwa hiyo Kiingereza bwana ni kila kitu. Tuache kudanganyana. Okay, mimi ni mdau mzuri sana wa Kiswahili. Lakini na Kiswahili nakipenda. Na wewe unasikia ninavyoongea Kiswahili kitamu? Mimi naongea Kiswahili kizuri. Huwa najisifia hata mwenyewe kwamba nikijisikiza kumbe yale ni Kiswahili chako kimetulia.
Kitamu kabisa na nakipenda na najivunia hii lugha ni tamu ever. Lakini ukitaka kuingia duniani sokoni ukapata kazi nzuri, biashara zako ziende, soma Kiingereza kizuri kwa matamshi sahihi mazuri ya kimataifa ili ufike mahali ambapo unataka. Ni follow Instagram teacher_Allen, Twitter siku hizi inaitwa X. Hili jina hili jamani. Okay, X huko huko ni follow, inaitwa Teacher Allen, Facebook Teacher Allen. Njoo humu mwenyewe YouTube nifuate Official Teacher Allen, subscribe, binya alama ya kengele hapo juu ili ukiletewa nikituma somo kama hivi uletewe taarifa, usome mara nyingi uwezavyo ili uweze kuongea English tamu, maisha yako yabadilike. Asanteni sana, nawapenda.